Ogaro, sitaki niseme mengi, nataka moja kwa moja nielekeze kauli hizi kwenu. Ile yako utakuwa umeshikilia. Twende kwake Moses Nturima. Umesikia wananchi wanavyosema.
Mi nataka kusema ya kwamba aliye wa kulaumiwa ni serikali, kwa sababu huu mtaala ulitengenezwa na wataalamu na ile serikali iliyokuwa ikaanza kujiandaa, kajenga madarasa kama vile wazazi wanasema kule sekondari, na wizara ikajitayarisha. Lakini sasa ile tume iliundwa na rais ilileta watu ambao hawana ile expertise ya education, kwa sababu kule kule alikuwa ameongoza ni engineer, halafu ikajazwa wale watu wanaitwa prayer warriors, wakaenda kupeana maoni pale.
Naam.
Sasa hawa watu sijui walizingatia nini, wakasema sasa ile imepatiwanwa na wataalamu wa curriculum iende secondary, wakairudisha primary. Sasa tukashindwa kama watu wa elimu, hii ni mambo gani? Kwa sababu wataalamu wako katika elimu, hao watu wengine wamesanywa from everywhere, wameletwa hapa sasa, wamekuja kuleta mambo mengine, ndio walileta shida, kwa sababu zile designs za grade 8, 7 and 8 and 9 zingetekelezwa kule secondary schools, na secondary schools wako na walimu. Ndio sasa unaona vile walirudisha junior secondary kwa primary mpaka waandike walimu.
Naam.
Serikali haina pesa, haiajibiki kuandika walimu, inaandika interns. Na unaona wakiongea huku barabarani wanasema tumeandika walimu 30,000.
Wameandika walimu waliohitimu lakini wamewapa kandarasi za wanagenzi, za interns.
Yeah, lakini sasa unalipa mtu 17,000.
Nafikiri hapo ndio kuna changamoto. Naam.
Sasa si kuandika, kwa sababu wanaoita interns. Watu waliohitimu wanaitwa interns.
Wanaoita wanagenzi.
Hata hiyo lugha ni lugha mbovu kabisa, kwa sababu ule mtu amesoma, amehitimu, ako na degree, sasa unamuita intern.
Naam.
Ni mambo ya kustaajabisha sana sana.
Na ndio manake wazazi wanakasirika. Sijui tukimalizia malizia.
Kwa hivyo mimi nataka kupeana ya kwamba hawa watoto wapelekwe high school.
Oh.
Wacha wapelekwe high school kwa sababu kuna madarasa kule na kuna walimu, kuna mahabara, kuna vitabu na kuna kila kitu. Hii shinda unaona saa hii itakuja kuwa itaondolea mzigo serikali. Ndio naomba hivyo. Alafu hawa watu wa JSS wale wamemaliza one year waandikwe permanent and pensionable, kwa sababu walikuwa wameindiwa na serikali, after one year watapewa permanent and pensionable employment.
Naam.
Lakini sasa ilifika mahali serikali ikaona hao watu ni bure, wacha tuwaongezee mwaka ingine, na hiyo ndio inakera hao watu sana, kwa sababu sasa sisi hii ni serikali yetu imetuahidi, lakini sasa wamerudi nyuma, wamesema tuendelee kuumia.
Wakaongezwa.
So hata quality ya masomo kule JSS ni mbaya sana, tunaumiza watoto wetu, na watoto wengi ni wale wa mahasulas, hakuna masomo kule.
Changamoto.
Kwa hivyo serikali yawajibike, iandike hao watu waendelee na kazi ya kufundisha.
Bila shaka hoja nzito hizo. Sijui umesikia wananchi wanayosema. Nataka urejelee hizo kauli na pengine ukitoa nini kilio chenu haswa mwataka nini sasa?
Mimi kwanza nafurahi sana kwamba wazazi wanajua yale tunayapitia. Wanaona kwamba hii ni serikali ambayo ilikuja na a new system, iko na pesa ya capitation ya kununua vitabu, iko na pesa ya kununua vitu zote, lakini haikujipanga na pesa ya kulipa waalimu. These are just jokers and we should not talk about this new system. Hii ni system ambayo haina uhai, haiwezi unless we go back to the old system, then tujipange pole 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 pole.
Ndio tukuje kwa hii system mpya ya CBC, which is a very good system. Ni system nzuri sana, lakini inahitaji kujipanga vizuri vizuri sana. Sisi ile yenye ninakosana na my father Moses ni kwamba akisema kwamba wale wenye wamemaliza mwaka mmoja internship ndio wengi. Sisi tunasema hapana, tunataka tufuate sheria. Koti imesema kwamba internship is illegal. Saa hii tuko na 46,000 interns. Hao wote tunataka waingie P&P. Kandarasi ya kudumu.
Ama ajira ya kudumu.
That's it. So hatutaki maneno mengine kwamba ni wale wa kwanza, no. Tunataka wote 46,000 of us tuingishwe wote ndani, ama wote tuwachwe tukae nje.
Sasa hawa 46,000 wamefuzu ama ni interns, ni wanagenzi?
Hao wote ni watu waligraduate as early as 2014. Wamefanya kazi for like 10 years.
Naam.
Alafu wanaletwa sasa, wanaambiwa tunawafunza kazi. Na wenye wanawafunza kazi hata tuko na makaratasi mazuri kuwaliko. We are more qualified than them, the ones who are supposed to teach us.
Haya, bila shaka ndio hali hiyo. Lakini pengine daktari, kabla tuendelee kwake Rebecca Muiruri Muiruri, basi utapata kwamba kuna kamati maalum ambayo ilikuwa imeundwa wakati mmoja na ikatoa baadhi ya mapendekezo ambayo yataongoza utendakazi wa JSS, lakini hawa ni wazazi ambao wanasema afadhali turudi kwa mpango wa 844. Wengine wanasema tumechoka, CBC ni mzigo. Sijui je, haya mapendekezo ndio yangefuatwa, unadhani tungekuwa kwenye mkondo mzuri ama ni fedha hakuna serikalini?
Asante sana Bi Wakesho. Niseme ya kwamba huu umati ni ule tulikuwa na Moses wa Biblia walipokuwa wanatoka nchi moja kwenda nchi nyingine, kwa sababu walifika pahali wakasema hapana, turejeshe kule tulikokuwa. Nasema kwamba hapa wazazi hawajaelewa kwa kina mambo ya CBC. Unaposikia kwamba wagari wanateta ya kwamba wanafunzi wanaombwa, oh, tuleteeni hizi vyombo, lete kuku, lete kadhalika, hayo mambo hayamo hata kidogo. Ni kweli wazazi waelewe ya kwamba pengine kama yale yanatendeka katika baadhi ya shule, hiyo ni mambo ya iliko kabisa. Lakini kile kitu cha muhimu zaidi ningelitaka kusema, kungekuwa na kitu ya kuwafunza wazazi na KICD ilishaitengeneza, inaitwa Parental Empowerment and Engagement, ili wote waelewe majukumu yao na waelewe uzuri wa CBC.
Naam.
Ningelitaka Bwana Omari aelewe na ashike vema ya kwamba hatuwezi tukaweka gia ya kurudi na nyuma, kwa sababu tukiweka gia ya kurudi na nyuma mambo mengi sana yataharibika, na kwa sababu pia wao wameajiriwa, ingawa pengine hawajatosheka, wameajiriwa katika kufunza CBC katika junior secondary. Ni vema sote tuishikilie, na popote ambapo tuko katika nchi yetu tujue ya kwamba tukikubatia vema CBC ndio ule mtaala ambao utaipeleka nchi yetu mbele na kwa njia nzuri. Kwa hivyo changamoto ambayo serikali iko nayo ni uhaba wa fedha. Na niseme kama kuna fedha ya kufanya mambo mengine, nimesikia kuna tumiradi pengine ya kurebesha nyumba hivyo, mambo kama hayo, kuna miradi ya mabarabara na kadhalika. Tuulize, tukitengeneza elimu au idara ya elimu vema, tutapata mainjinia katika nchi yetu ambao watatushikilia vizuri. Na niseme kama vile ndugu yetu Omari amenena, watoto wengi wanateseka si tu kwa sababu walimu hawako, lakini ni kwa sababu shule zetu za umma hazina vifaa vya kutosha. Na hizo vifaa singekuwa wapi? Singenunuliwa hata kama pengine serikali haingetosheka au haingekuwa na uwezo wa kutosha.
Naam, naam. Naam.
Ninafikiria kwamba kulikuwa na mkakati ya kufanya shule mbili ambazo siko karibu siwe zinatumia vifaa kama ni maabara. Kwa hivyo kuna mipango mingi ambayo iko lakini haifuatiliwi.
Haya, kuna mipango iko bila shaka. Serikali, changamoto kwenu, badala ya kutenga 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 fedha za mambo mengine, basi kwa nini msitengee hizi fedha ziende zikaboreshe sekta ya elimu? JSS ndio hawako hapa, wanafunzi wengine hawajafungua shule, basi ndio hivyo. Tutakuwa tunarejelea swala hilo baadaye, ikizingatiwa kwamba kuna baadhi ya wabunge ambao wamesema kama ni fedha za CDF sasa kidogo zitakuwa zinaelekea kwenye maswala ya ukarabati wa madarasa. Kwa sasa nataka tusikie kutoka kwake Rebecca Muiruri Muiruri, wanasemaje mitandaoni Rebecca?
Na Wakesho wa Kenya wana hisia kama zile ambazo tumeona pale kwenye runinga pale kutoka kwa wale wakazi wa pale Mara Daima. Mmoja anasema serikali kwa kweli haina idea jinsi ya kuendesha CBC na sana sana JSS. Au walimu wana haki ya kuandamana kwa sababu huo mshahara wanaopata ni mdogo mno. Walimu wapewe haki yao. Anaitwa Mwangi kutoka Nyandarua. Mwingine anasema mimi kama mzazi waajiri walimu on permanent and pensionable terms, no teaching going on in schools right now. Mwingine anasema walimu wa JSS wajue confirmed TSC inawatesa sana. Wanafanya kazi nyingi na mshahara ni mdogo mno. Walimu wa JSS washikilie kamba wasirudi darasani. Mwingine anasema hapa la serikali haikuwa imejiandaa kamwe. Inatakiwa wale wote wamesusia kazi wafutwe, turudi kwa mfumo wa 7423. Mtoto hawezi kaa kwa primary school kwa miaka 9. Anaitwa Gishinga Mwita kutoka Mukurweini, Nyeri. Mwingine anasema tatizo kubwa la CBC ni kwamba walimu hawajaajiriwa kwa kandarasi ya kudumu. Serikali imeshinda ikibadilisha sheria kuhusu kandarasi hizi. Murunga Muliro katibu mkuu Busia, sijui ni katibu mkuu wa shirika lipi, lakini anasema katibu mkuu Busia. Mwingine anasema walimu wa JSS wanateseka sana, serikali iwape kandarasi ya kudumu. Anaitwa Alan Mwanyale kutoka Kilifi. Mwingine anasema serikali ilianzisha hayo masomo bila kujiandaa, hata walimu wengine hawajasomea hayo mambo ya JSS. Waache mambo ya ujenzi wa majumba, walipe walimu. Anaitwa Priscilla Kapchok kutoka Kapenguria. Ben kutoka Runyenjes anasema JSS itupiliwe mbali na ikiwezekana, huyu pia anapendekeza turudi mfumo wa 7423. Huu mpangilio ndio unaendelea Uganda na Tanzania tangu uhuru katika nchi hizo. Basi Ben wa Runyenjes amesema tufuate ule mtaala ambao unatumika pale Uganda na Tanzania. Mwingine anasema kio cha hoja ni Nakome kutoka Matete. Elimu ya JSS ni duni sana, kwani inahitaji lazima mzazi, mwanafunzi na walimu wawe na ushirikiano wa pamoja, lakini ni kama serikali haielewi hilo. No confirmation, no CBC. Mwingine anasema Mwagawe Kajoro hapa, sisi sio wanafunzi, serikali itupe haki yetu. Wakenya kweli wamemiminika jumbe nyingi sana hapa zimemiminika hapa. Mwingine anasema hapa, good evening Wakesho. Mr. Peter, we were the first pioneers of internship in 2020 January, and we received a stipend of 15,000, and most of us served for 3 years with the 15,000. Mwingine anasema the government was not prepared to offer JSS. Most schools, 90% lack basic resources and facilities, and teachers have no knowledge in some learning areas, for example, home science, physical education, art and craft, music. Let them start offering those areas in the university level. The government stop joking with a Kenyan child. Mwingine anasema CBC ina changamoto mingi sana. Kwanza ni walimu waajiriwe kama PNP, yani permanent and pensionable, ndio waweze kufunza vizuri. Pia wajenge laboratory na wanunue vitu kama kompyuta ambazo zinahitajika ili kuwafunza watoto vizuri. Mutua Musau Mwoka kutoka Makueni anasema mambo yatakuwa barabara. Mwingine anasema Pascal Mkanda anasema mwalimu afaa apewe pesa kama rais, sababu kila kiongozi hupitia kwa mwalimu. Wengine hapo wawili wa mwisho anasema habari, mimi ni mwalimu Sami wa JSS. Swali langu ni hili. TSC inasema kwamba walimu walio kwenye kandarasi wako pale shuleni kupata uzoefu, yani experience. Wanaipata wapi na kutoka kwa nani? Na mtaala ni mpya, hakuna mtu amewahi kutekeleza hapo mwanzoni. Sisi walimu wa JSS hata ndio tuna ujuzi wa huu mtaala hata kuwazidi maafisa wa TSC. If internship is illegal, it means that TSC will compensate more than 70,000 teachers who have served as interns since 2020 to 2024. Does it mean that? Wa mwisho hapa anasema swali langu ni je, mbona tuna walimu wa JSS ambao ni permanent and pensionable na wengine ni interns? Malipo ni tofauti ila ilhali kazi tunayofanya ni sawa. Ni muda mpya ambao unahitajika kuwa mwanachama ili kushughulikiwa kisheria. Wakenya oh.
Na Rebecca Muiruri Mulure kwa kauli hizo ni nyingi kweli, sijui kama tutapata muda kurudi tena kwa wananchi, lakini tukiwa hapo hali iko vipi?
Ni sawa.
Naam, shikilia hapo, tushikilie hapo hapo. Naarifiwa kwamba tunaelekea mapumzikoni mafupi, alafu tukirejea tunaendelea kutafakari hayo. Mtazamaji, tutakuwa tunayachanganua kwa kina. Usiondoke.